Karibu kwenye video show yetu inayohusu mambo ya ujasiriamali iliyotayarishwa na Avic Consultants ya Dar es Salaam, Tanzania. Tunaomba usubscribe huduma yetu ili usipitwe na video zetu zinazotoka kila wiki. Vile vile tunakaribisha maoni yako kuhusu kinachoongelewa kwenye video hii. Jinsi ya kuwa na biashara ya unga wa sembe ni mwendelezo wa video yangu niliyotoa mwaka mmoja uliopita, jinsi ya kuanzisha biashara ya unga wa sembe. Baada ya kufanikiwa kuanzisha biashara ya unga wa sembe, baadhi ya wajasiriamali wamekuwa na changamoto nyingi za kuendeleza biashara zao. Baadhi ya changamoto zimekuwa kubwa kiasi cha kutishia kuendelea kuwapo kwa biashara zao za unga wa sembe. Bahati mbaya ni kuwa baadhi ya biashara za unga wa sembe zimefilisika baada ya muda mfupi tu tangu kuanzishwa. Video hii inaeleza jinsi ya kuendeleza biashara ya unga wa sembe baada ya kuanzishwa. Yapo mambo muhimu manne yanayochangia biashara ya unga wa sembe kuwa endelevu. Namba 1, udhibiti wa manunuzi ya mahindi. Namba 2, uwekaji wa hesabu za bidhaa za sembe. Namba 3, upangaji wa bei za bidhaa za sembe. Na namba 4, utangazaji wa biashara ya unga wa sembe. Kwenye video hii tunaeleza jinsi ya kudhibiti manunuzi ya mahindi inavyochangia biashara ya unga wa sembe kupata faida. Sasa hebu tuangalie udhibiti wa manunuzi ya mahindi. Mjasiriamali usipokuwa mwangalifu katika kudhibiti gharama ya manunuzi ya mahindi, kuna uwezekano mkubwa biashara yako kupata hasara. Sidhani kama utakubali biashara yako ipate hasara kwa sababu umeshindwa kudhibiti gharama za manunuzi ya mahindi. Sasa basi, zipi ni taratibu nzuri za kudhibiti manunuzi ya mahindi? Ziko taratibu nne muhimu za kudhibiti manunuzi ya mahindi. Namba 1 ni taratibu za kupata muuzaji mahindi wa jumla. Mjasiriamali unatakiwa ufanye uchaguzi mzuri wa muuzaji wa mahindi ya jumla atakayekuuzia mahindi mazuri na kwa bei nafuu. Hii ina maana kuwa unapaswa kufanya utafiti ili ufanikiwe kupata muuzaji wa jumla ambaye atakuuzia mahindi mazuri na kwa bei nafuu. Wapo wauzaji wakubwa wa jumla wa zao la mahindi ambao wanaweza kukupatia mahindi mazuri na kwa bei nafuu. Usinunue mahindi kutoka kwa madalali au wafanyabiashara wakati wa mahindi. Hawa wanaweza kukupatia mahindi ambayo ni ghali kutokana na wao kuweka malipo yao ya uwakala. Sehemu nyingine unaweza kupata mahindi ya bei nafuu ni kwenye mnada wa mahindi. Tatizo la mnada ni kuwa bei huwa zinabadilika ghafla kutokana na wingi wa mahindi ambayo yako sokoni. Namba 2 ni taratibu ya kuweka mahindi kwenye ghala. Mahindi ni zao la msimu, kwa hiyo bei zake hubadilika kutokana na msimu. Wakati wa msimu wa mavuno, mahindi hushuka bei, na wakati wa kilimo, mahindi hupanda bei. Kama una mtaji wa kutosha, unashauriwa kununua mahindi mengi wakati wa mavuno na kuweka kwenye ghala. Kila baada ya miezi mitatu unaweza kununua mahindi mengine kuziba pengo la mahindi uliyokwisha tumia. Ukifuata utaratibu huu, utafanikiwa kuwa na mahindi ya bei ya chini kuliko yale ambayo yako kwenye soko. Namba 3, uwekaji wa hesabu za mahindi kwenye ghala. Inapendekezwa kuweka hesabu za mahindi yanayonunuliwa na yale yanayokobolewa na kusagwa kwa ajili ya unga wa sembe. Kuna aina mbili za hesabu za bidhaa za mahindi zinazowekwa. Namba 1 ni hesabu inayowekwa kwenye kadi ambazo ziko ghalani pamoja na mahindi, na namba 2 ni hesabu inayowekwa kwenye duka la unga wa sembe kwa kutumia daftari au kompyuta.
Hesabu za kadi ambazo ziko ghalani zinatakiwa kulinganishwa na zile zinazowekwa kwenye daftari au kompyuta kwenye duka kuhakikisha usahihi wa hesabu za mahindi yaliyonunuliwa na unga ambao unauzwa kwa wateja. Suala la uwekaji wa hesabu za bidhaa za mahindi na unga wa sembe litaelezwa kwa kina kupitia mada zijazo. Namba 4 ni utengenezaji wa taarifa ya gharama za uzalishaji wa unga wa sembe. Utengenezaji wa taarifa za gharama za uzalishaji wa unga wa sembe hujumuisha mambo yafuatayo. 1. Uwekaji wa hesabu za mahindi yaliyonunuliwa. 2. Gharama za kukoboa mahindi kwenye mashine. 3. Gharama za kusaga mahindi yaliyokobolewa. 4. Mishahara ya wafanyakazi wanaohusika na kukoboa na kusaga mahindi. 5. Gharama ya kununua mifuko ya kufungia unga wa wateja. 6. Gharama za kupigaji chapa nembo mifuko ya kufungia unga wa wateja. Na 7. Gharama ya kusafirisha unga kutoka mashine hadi kwenye sehemu ya biashara. Suala la utengenezaji wa taarifa ya gharama za uzalishaji wa unga wa sembe litaelezwa kwa kina kupitia mada zijazo. Mada yetu inaishia hapa, na karibu kuangalia mada zetu zinazofuata kwenye programu yetu ya Good Morning Tanzania. Asante kwa kusikiliza na karibu tena.